Chorus vorgeschlagen wurde, lies die Bibel, bet jeden Tag, und wir dann gesungen haben,
Wakati nyimbo hii ilipoonyeshwa inayosema soma Biblia, omba kila siku, na wakati tulipoimba ilinijia kwenye moyo ya kwamba ona gisi yale ambayo tunayoimba ni ya kweli.
kam mir so was wie ich im Glauben,
Soma Biblia, omba kila siku, kwa maana kupitia Biblia utawekwa nguvu ndani ya imani.
aber ich sage es ganz ehrlich, mir kam noch ein Gedanke. Welche Bibel las Abraham? Welche Bibel lasen die Propheten?
Lakini nawaambia waziwazi,
Glaubte, weil das
kuna wazo lingine ambalo liweza kunijia.
las sie.
Noa alisoma ndani ya Biblia gani?
Wir lesen
Abrahamu alisoma ndani ya Biblia gani?
Bibel.
Manabii walisoma ndani ya Biblia gani?
Wir lesen, was
Waliamini kwa sababu neno la Mungu likuwa limeambiwa kwao.
und in welchem
Nasi tunasoma kwa sababu walisikia.
die Mühe
Tunasoma yale ambayo Mungu aliyofanya ndani ya maisha yao na kwa bidii yote.
heute Abend begreifen,
Ona gisi ni vigumu kuamini, lakini kama tunaweza kuelewa ya kwamba nasi tumepewa imani jioni hii
dass wurde nur in die Tat,
na inatosha sasa tuweze kuiweka ndani ya matendo,
nicht wie wir wollen, aber wie Gott will.
na sio kwa akili, na sio kama vile tunavyotaka, lakini kama vile Mungu yeye anavyotaka,
Ihr wisst,
na tukiongozwa na Roho wa Mungu.
hat auch nicht immer alles so getan, wie die Menschen verlangten.
Mnajua ya kwamba Bwana wetu naye hakukuwa akifanya kama vile watu walikuwa wakitamani ili afanye.
Nicht allein, dass er
Alikuwa akifanya mara nyingi mambo kwa namna iliyo tofauti,
aber
na sio tu kwamba aliweza kufanya siku ya Sabato yale ambayo wengine hawangeweza kufanya,
einen geheilt und den
lakini aliponya mtu mmoja siku hiyo huko Bethesda,
mit Recht fragen können, hat er all die anderen.
na kisha akaenda zake.
Wer die Heilige Schrift liest, könnte hier
Unaweza kuuliza sasa, kwa nini aliacha wengine?
was finden.
Mtu anayesoma maandiko matakatifu anaweza kupata hapa na huko kitu fulani ambacho kwa mawazo ya kimutu kinaweza kuwa kama vile cha kupinga, lakini Bwana wetu anajua kila mtu na anajua nani ambaye anapasha kusaidia kwa wakati unaostahili.
Und er der Nächste, der einstieg.
Mnajua kwamba malaika alikuwa akigusa maji na mtu ambaye angepasha kuingia ndani ya maji wa kwanza angepasha kupona, na mtu huyo akasema ya kwamba sina mtu wa kunichukua na kuniingiza katika kisima, na alikuwa pale, alikuwa pale.
Und dieser Dann konnten die anderen sich behelfen. Aber da war ein,
Na akose hao wengine waine wangeliweza kutembea, wangeliweza kujisaidia, lakini kuna mmoja ambaye hangeliweza kujisaidia, na huyo ndiye Bwana alisaidia.
weiß genau, es muss nicht immer
Anajua ni kitu gani kinachostahili.
aber in seinem
Mara nyingi inawezekana kwamba haiko kuwa vizuri mbele ya macho yetu, lakini mbele ya macho yake, na hiyo ndiyo anafanya kila wakati.
Glauben,
Oh, kama tunaweza kuamini ya kwamba Mungu alitupatia neno lake ili atuponye,
sein Wort um uns zu helfen,
ili atusaidie, ili atupatie nuru kupitia kweli,
Wahrheit durch Wahrheit und sich uns, wie er
na ili ajifunue kwetu kama vile alivyoahidi.
deswegen sind wir auch heute hier, nicht nur
Na ndiyo maana tuko hapa tena jioni hii, na sio kwa kuimba tu na kuomba, lakini pia kwa ajili ya kufanya mazoezi mapya pamoja na Mungu, kwa ajili ya kumutumainia kwa namna iliyo mpya na kuwekwa nguvu ndani ya imani.
uns zu, sondern Gott neu zu vertrauen,
Nilisoma sasa hivi
Evangelium
neno la Injili ya Luka,
wiederfinde. Ich habe es mir
na waza kwamba nitapata neno hilo.
Nein, es ist im Markus-Evangelium
Hapana, niko katika Injili ya Marko. Marko
auch gelesen und im Matthäus, aber das
nilisoma pia katika Luka na Matayo, lakini yale ambayo ninayozungumzia sasa iko katika Marko kwenye sura 5.
eine uns allen bestimmt bekannte Begebenheit
Habari ambayo inayojulikana na kila mmoja wetu,
der Heiligen Schrift.
moja ya andiko inayojulikana sana.
Eine Frau wir können es
Mwanamke aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 12. Mnaweza kuisoma katika Marko sura 5 kuanza kwa mstari wa 25.
Speziell
Kwangu mimi inahusu sana sana mstari wa 29.
um Und sogleich hörte ihr Blutfluss auf und sie
29. Marko sura 5 mstari wa 29.
ihrem Körper.
Mara moja kisima cha damu yake kikakauka, akafahamu katika mwili wake ya kama amepona ugonjwa wake ule.
Zu sehen,
Tunaamini pasipo kuona, lakini wakati hayo yanapofanyika tunasikia, tunayasikia, tunaisikia.
ist ja nicht
Kwa maana hapo sasa sio tu imani, haiko tena imani, lakini inakuwa kitendo cha Mungu ambacho kinachofanyika kupitia nguvu na imani ya Mungu. Amina.
und Kraft
Mahali ambapo imani na nguvu za Mungu vinaungana
da geschieht. Und da spürt man es buchstäblich am Leib.
kwa ajili ya mtu, hapo sasa kitu kinafanyika, na ni hapo ndipo unaisikia wazi wazi ndani ya mwili.
Tut Gott
Kama Mungu anafanya kitu fulani ndani ya nafsi, tunaisikia ndani ya nafsi. Kama anafanya kitu fulani ndani ya mwili, tunaisikia ndani ya mwili.
Wie wir es manchmal
Haiko tena kukomaa ndani ya imani kama vile tunaitaka mara nyingi, lakini imani inakamata kitu
nimmt die Sache, Der Glaube kommt nicht und geht, sondern der Glaube kommt
ambayo iliweza kuamini.
empfängt.
Imani haikujake na kwenda, lakini inashika, inapokea, kama vile neno la andiko inayosema kwamba yule atakaye amini,
Empfängt. Dem wird aufgetan und
yule atakaye amini atapokea, na watafungulia yule anayebisha, na yule anayetafuta anapata.
dieser Ausspruch. Die Frau hatte bei sich beschlossen,
Mstari hii ya Marko sura 5 mstari 29, hii matamshi haya iliweza kuingia sana ndani ya moyo. Bwana huyo mwanamke alikuwa ameamua ya kwamba nitagusa Bwana, na alikuwa akiamini ya kwamba kama nikigusa mavazi yake tu,
wenn sie nur
na si hata kwa kusema hata jambo, na si hata kwa kugusa mkono wake, lakini anasema kwamba kama nikigusa vazi yake tu. Anasema kwenye mstari wa 28, Marko sura 5 mstari wa 28,
nur seine Kleider anfasst,
kwani alisema kama nikigusa mavazi yake tu nitapona au nitasaidiwa.
so wird und es geschah,
Na hayo yalifanyika kulingana na imani yake.
wo sie tat, was sie glaubt,
Wakati alipofanya yale aliyokuwa akiamini,
sie war,
na hiyo kitu ikafanyika, alipona.
bei sich selber, wenn ich nur
Kwani alisema kama nikigusa mavazi yake tu, kama nikigusa mavazi yake tu nitapona au nitasaidiwa.
anfasse, ihr Hände auf. Sie wartete nicht, dass der Herr für sie betet.
Hakungoja wamnyoshe mikono, hakungoja ili Bwana aweze kumwombea.
Sie wusste,
Alikuwa akijua ndani ya moyo wake ya kwamba kama anagusa mavazi ya huyo mtu
berührt, dann ist ihr geholfen.
atasaidiwa.
Und es geschah nach ihrem Glauben.
Na hayo yalifanyika kulingana na imani yake.
Der Glaube handelte. Der Glaube blieb, der Glaube hat
Lakini imani ilitenda. Imani haikubaki katika nafasi yake. Imani ina miguu. Imani ikaenda mpaka kwa Bwana. Imani haikukuwa tu mawazo ya utawa, lakini imani ilikuwa pale ili iweze kufanya yale ambayo iliyokuwa inastahili kwa wakati huo. Ni kusema kwenda kwa Bwana ambaye aliye na uwezo ya kusaidia katika kila hali yote.
jeder Lage
Mstari 28.
Kleider anfasse,
Kwani alisema kama nikigusa mavazi yake tu nitapona,
denkst du heute
nitasaidiwa. Unawaza nini ndani ya moyo wako?
Dir oder mir geholfen wird?
Utasaidiwa namna gani? Nitasaidiwa namna gani?
Und nicht
Lakini kama tunabaki tukikaa pale tukizubaa, na kama hatujue ni kitu gani tunachotaka au yale ambayo tunapaswa kufanya, Na pia ndani ya mioyo yetu, kama tunapokuwa mbele ya Bwana na kama tunaweza kupokea kose uvuvio ya yale ambayo tunapaswa kufanya na namna ambayo tunapaswa kukaribia Bwana ili tuweze kushika yale aliyotuahidi.
wir in unserem Herzen
Alimugusa, alimwamini
Und ihr wart auf der Stelle.
na akaamini ya kwamba hayo yatamsaidia na akasaidiwa hapo hapo.
Lese den Satz gern noch einmal. Ich habe ihn hier zweifach.
Nasoma tena maneno hayo ingine mara moja. Niliweza kuiandika hapa, ndiyo, kwa rangi mbili. Niliweza kuionyesha hapa vizuri vizuri mara mbili ndani ya Biblia. Mstari wa 29 sehemu ya pili.
Dann war es der in die Tat umgesetzte Glaube.
Akafahamu katika mwili wake. Ndiyo, alisikia, ndiyo.
Mitnehmen konnte.
Haikuwa tena imani, lakini imani ikageuka kuwa matendo. Imani ambayo ilipaswa kushika yale ambayo Mungu aliyokuwa ameahidi. Nasi tuna imani, lakini
In ihrem Körper.
kitu kiko wapi ambacho kupaswa kushika kupitia msingi wa imani? Lakini yeye alisikia ndani ya mwili wake. Lakini hapa
Die spüren,
haikukuwa tu kujisikia au mahisi tu kujisikia.
Und warum?
Hapana, kuna watu, na ninaisema, siseme hiyo kwa ajili ya kupinga, lakini kwa sababu ya kusema kitu fulani.
Gegenwart Gottes.
Kuna watu ambao wanaosikia baraka za Mungu katika mili yao.
Aber hier war nicht
Na sababu gani ni hapana? Kwa sababu gani hapana? Lakini mbele ya uso wa Mungu mwili pia nao unabarikiwa na unaisikia ndani ya roho, mwili na nafsi. Lakini hapa haikuwa tu kuisikia tu uwepo wa Bwana, lakini alisikia ndani ya mwili wake ya kwamba alikuwa amepona kutoka ugonjwa wake. Alisikia waziwazi ndani ya mwili wake na ikafanyika, na kitu ilikuwa imefanyika hivyo hivyo. Na hiyo ndio imani, hiyo ndio imani, na sio faraja kwa
zu glauben oder richtig oder
kama vile unaweza kusema oh, ndio itakuwa hivyo wakati ingine, au kualikwa tena ingine mara moja kuweza kuamini au kuamini kwa namna fulani au namna moja. Lakini hayo ni maamuzi ya nguvu ndani ya moyo ya kwamba kama ninagusa vazi la mwanaume huyu nitapona. Na naye alisikia ndani ya mwili wake ya kwamba alikuwa amepona na ugonjwa wake. Amina. Ingali inawezekana leo, ingali inawezekana leo, tunaweza kuisikia hapo hapo
Einzeln gar nicht fragen, wie sie es verspürt,
na tuweze kufanya mazoezi hayo hapo hapo.
so wie sie sagte, dass sie in ihrem Körper verspürte,
Au hauwezi kuuliza hata kwa marefu namna gani unaisikia. Ndiyo, ilikuwa hivyo
von mir aus.
kama vile alivyosema ya kwamba alisikia ndani ya mwili wake ya kwamba alikuwa amepona na ugonjwa wake, na Bwana akasema kwamba kuna nguvu zinatoka ndani mwangu, kuna nguvu za uponyaji zinatoka ndani mwangu. Na akageukia mwanamke akamuuliza, nani aliyegusa vazi langu? Nani? Nani? Mwanamke aliyekuwa amepona alikuwa ni yeye, na mkundi lilikuwa tu likisukuma Bwana kumgusagusa, lakini mwanamke huyo alimugusa. Lakini mwanamke huyo yeye alimugusa ndani ya imani. Wengi walimkaribia na kumsukuma sukuma,
Sagt es ja die ganze Volksmenge, drängt
kama vile naweza kusoma ya kwamba walisukuma. Petro alisema kwamba mbona makutano yanakusukuma? Lakini hapa kulikuwa mwanamke ndani ya makutano hiyo,
und sie ging geheilt.
hakukaribia tu kumsukuma sukuma, lakini aliamini na akarudi nyumbani kwake akipona. Alisikia ndani ya mwili wake, ndani ya viungo vyake ya kwamba alikuwa amepona na ugonjwa wake. Amina.
Warum soll das nicht auch heute Abend geschehen können?
Sasa kwa sababu gani hayo yanapaswa kufanyika jioni hii? Kwa sababu gani haiwezi kufanyika jioni hii? Kwa sababu gani? Hapana. Yesu ni yule yule na alifufuka, yuko hai,
Gemäß der Heiligen
na kulingana na maandiko matakatifu yeye ni kohani mkubwa aliye mwaminifu, aliye na huruma na kututetea katika madhaifu zetu.
treuer hohe
Tunaweza kuja kwake, tunaweza kumwamini, lakini tunapaswa kujua ndani ya mioyo yetu yale ambayo tunayotaka kwake, na sio kwa namna iliyosambazwa, lakini kwa namna inayokamatika na kitu ambacho kinachohusika tunapashwa kumuletea hacho, na hapo sasa tutaweza kurudia nayo pamoja nasi kama iko katika mapenzi yake.
Wer hat mich
Nani aliyenigusa?
rings um sich,
Lakini akaangalia karibu yake
nach der
ili aone nani aliyekuwa amemgusa.
es getan hat? Die Jünger wollten vielleicht noch sagen, jeder drängt.
Wanafunzi walitaka kuweza kumwambia mbona makutano huo kundi na kusukuma huko na huko, lakini akaangalia kundi, akaangalia hiyo kundi, akaangalia kwa kundi ya hiyo pande ya huyo mwanamke alikuwa amemgusa.
Hier noch etwas.
Alikuwa na kitu fulani cha kumwambia.
Denen
Watu ambao wanaoishi Bwana, Bwana anakuwa na kitu fulani cha kuwaambia.
findet er
Ni wao ndio anageukia, na ni wao ndio anaopata katikati ya maelfu ya watu, anawapata kwa mara ya kwanza.
Es heißt hier,
Anaisema hapa Marko 5 mstari wa 32, akatazama pande zote aone yule aliyefanya
berührt hatte. Und zittern.
neno hili.
Weil sie wussten,
Aliyefanya nini? Aliyekuwa amemgusa ndani ya imani. 33, mwanamke akajua neno ambalo lilimpata, aliogopa, akatetemeka, akakuja, akaanguka mbele yake, akamwelezea kweli yote. Mstari wa 34, akamwambia, binti, imani yako imekuponyesha, kwenda zako na salama, uwe mzima, usiwe na mateso yako tena. Amina.
Wir merken das Wort retten.
Tunatambua
Beides, auf Seele und auf auf Heilung.
ya kwamba neno kupona au kuokolewa inafanyika kwa nafsi na kwa mateso, kwa uponyaji na kwa ukombozi au wokovu. Anasema kwamba binti yangu, imani yako imekuokoa au imekuponyesha. Imani ni imani inayookoa, imani inayoponya, kwa maana inaweka katika kitendo nguvu za Mungu kupitia utiifu
Er die Kraft von Gott auferlegt
ambayo Mungu anatushurutisha na ambayo tunaweza kutimiza kwa neema.
können. Gehe hin in Frieden
34 mwendeleo.
von deinem
Kwenda zako na salama, uwe mzima, usiwe na mateso yako tena.
ausprobiert
Na sana sana hiyo shahiri ndiyo ambayo inayonigusa sana hapa.
in ihrem Körper, von ihrem Leib.
Akasikia ndani ya mwili wake ya kwamba alikuwa amepona. Ndiyo watu ambao walioweza kufanya mazoezi ya uponyaji wa hapo hapo au kwa namna ya kiungu wanajuaka siku na saha ambayo mambo yaliweza kufanyika, na ni hivyo.
Jemand eine Heilung wirklich erlebt.
Na pia kuna uponyaji ambazo zinazofanyika kama vile Marko anavyosema kwenye sura 16
Es wird mit ihnen. Man kann dem Herrn sagen,
ya kwamba watapona. Marko 16 mstari wa 18. Na hapo pia aweze kusema au pashi kuambia yale, au pashi kuambia Bwana yale anapaswa kufanya, lakini inahusu
ist es so Glaubensstärke.
yeye anajua ni kitu gani anapaswa kufanya. Lakini katika hali hii ilikuwa ni ya kuweka nguvu kwa imani, kujua watu wanaweza kuja kwa Bwana,
Von ihm
na watu walikuja kwa Bwana na wakasaidiwa na yeye
traue,
kupitia imani na uaminifu ambao waliokuwa wameweka ndani yake.
war froh darüber. Gleich im nächsten Kapitel
Tunaweza kuwaza kwamba watu wote waliweza kufurahia hiyo, lakini katika sura inayofuata inasoma maneno mamoja. Marko sura 6 mstari wa 3,
in Markus Kapitel 6,
wakachukizwa naye, sehemu ya pili ya mstari wa 3. Mambo yote yanafanyikaka hivyo hivyo siku zote. Ndani ya Marko sura 6,
in der Synagoge gelehrt,
akatoka kule, mstari wa kwanza, akatoka kule akafika katika nchi yake mwenyewe, wanafunzi wake wakamfuata.
staunen,
Ilipokuwa Sabato, akaanza kufundisha katika sinagogi, watu wengi wakasikia, Wakashangaa wakasema, huyu amepata maneno haya wapi? Na akili gani aliyopewa huyu? Na nini matendo ya uwezo yaliyofanyiwa na mkono wake na mikono yake? Mstari wa 3, huyu si seremala mwana wa Maria na ndugu ya Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Ndugu zake wanawake si hapa pamoja nasi? Wakachukizwa naye. Sababu ya hiyo wakakwaa kwa sababu yake. Sasa mtu anayeona sehemu ya mwili anapoteaka tena leo.
Herauskommen und wird Gott
Inapaswa kuwa hivyo, lakini mtu anayeona sehemu ya upande wa kiungu anabaki kuwa mtu wa kawaida, naye atatoka katika upotevu wake na atafanya mazoezi yake pamoja na Mungu. Alikuwa seremala, hakukuwa seremala, hakuwa mtoto wa Maria, lakini yeye alikuwa mwana wa Mungu. Hakuna hata mara moja aliweza kuita Maria eti mama, lakini mahali pote alikuwa akiambia kwamba mwanamke. Yeye Maria alikuwa tu chombo ambacho Mungu alikuwa amechagua ili neno lake liweze kutimilika, ya kwamba bikira angepaswa kuchukua mimba ili azae Emanueli. Lakini watu hao walimtazama, walikuwa wakiona maajabu yote, ilikuwa ni ya kushangaza kupitia hiyo akili yake au hekima yake, lakini wakakwazwa. Wengi walifurahi sana, walikuwa hawaangalie mambo mengine ya kimwili na akose hawakuwa pia hata na maelezo fulani, na hao wangekuwa na hitaji ya hiyo. Mungu anapaswa kutafsiri mambo yote kwa watu wote. Mungu hataki kuweza kusema mambo mengi kwa yale ambayo watu wanataka kujua, lakini yale ambayo tunapaswa kujua yeye alishaka tuambia hayo, na ni hiyo ndiyo aliyotuambia. Yale ambayo tunapaswa kujua alishaka tuambia hayo. Hizi akili zetu au mawazo zetu za kipekee haziko sehemu ya mpango wake. Mungu anataka ili tuweze kuamini na tuweze kumupatia uaminifu bila mwisho, kwa kiwango ambayo kama vile ilifanyika hapa, ilifunuliwa ya kwamba hekima ya Mungu, matendo ya kimaajabu ya Mungu na baraka za Mungu ziliweza kufunuliwa. Na hapo sasa hatuna hitaji ya uhusiano na umoja wa mtu hapo. Sasa ni nani? Alikuwa mseremala mwana wa Maria au ndugu ya Yakobo, Yose au wadada zake? Wote walikuwa hawakae hapa katikati yetu. Hapo sasa sio swali hiyo, sio swali ndugu wapendwa, kwa ajili ya waamini wa kweli. Mwanamke ambaye alikuwa amepona hakuwa na swali kama hiyo, na akose alikuwa na maneno mengi kuliko yale ambayo wengine walikuwa wamejitukuza kwao. Lakini yule anayekuja na maswali kama hizi ambazo unapaswa kuacha pembeni na ambazo hawezi hata kukamata, hao ndio watu ambao hakuweza kushitukuza kwao. Lakini mtu ambaye Mungu anashitukuza kwake, Mungu ambaye anajionyesha kwa huyo mtu na katika haki yake na hekima yake na nguvu zake kupitia wokovu na uponyaji na yote iliyo sehemu ya hiyo, mtu huyo naye anajibu kwa maswali yote. Ni nini? Alikuwa ni nani? Seremala au si seremala? Au wadada zake au wandugu zake? Waliwajua, lakini ni Mungu ndiye alikuwa akitenda pale, na kwa ajili yao uponyaji ilikuwa imefanyika. Lakini wale walikuwa wakishangaa, waliuliza, hasa huyu mtu anatosha hii akili iliyo ya kimaajabu na hizi makazi za kimaajabu zinafanyika kupitia mikono yake? La, ndio mawazo yao yalienda ndani ya hiyo kazi ya useremala, na wakaenda mara moja kwa Maria na wandugu wake na wadada zake, na hapo hapo matokeo wakakwazwa juu yake, wakakwazwa kwa ajili yake. Hasa tulisikia nini? Nasemeka mara nyingi, Paulo alisema ya kwamba Sisi kwa mmoja tuko harufu ya uzima kwa ajili ya uzima, na kwa wengine harufu ya kifo kwa ajili ya kifo. Wakorintho wa pili sura 2 mstari wa 16. Hasa mnielezee hiyo. Kwa mmoja sisi ni chanzo ya kukwaa na kwa wengine ni baraka. Lakini Kristo naye alikuwa hivyo, alikuwa kwa mmoja mwamba wa kukwaza na wengine mwamba wa wokovu. Wa Roma 9 mstari wa 3. Kwa mmoja alikuwa ni jiwe ya kukwaa na wengine ikakuwa jiwe la pembe la damani. Kwao tena leo iko jiwe la kufunika. Amina. Nani ambaye anaweza kubadilisha hiyo? Mara nyingi wanaweka mambo ya kimwili kwa nafasi ya kwanza, lakini hiyo haina sehemu katika mpango ya Mungu. Na hapo watu wanakwazwa na watu waweza kufika mwisho, lakini kwa mwisho watu hawawezi kuweza kufika mwisho wake. Lakini kama waweza kupatanishwa na wao wenyewe,
Gesehen und gehört haben,
hawangeweza kuwa na kitu fulani cha kupigana na hayo kwa yale ambayo waliweza kuona na waliosikia hapa. Acha Mungu aweze kutusaidia sisi sote, atusaidie sisi sote, apatie wagonjwa uponyaji, waweze kusikia ndani ya mili zao,
und wenn in der Seele Mangel
na kama kuna mapungufu ndani ya nafsi waweze kusikia ndani ya nafsi ya kwamba Mungu amesaidia. Amina.
Warum soll er auch nicht noch unseren Geist?
Na kwa sababu gani hawezi kuingiza pia roho zetu, ili nafsi, roho na mwili viweze kubarikiwa na Mungu kama vile alivyoahidi?
Und dann macht der Herr,
Na kisha Bwana anafanya
oder gibt der Herr diese
hii matamshi hapa, Marko sura 6 mstari wa 4. Yesu akawambia,
gilt nirgends
nabii hapunguki heshima ila katika nchi yake na katika jamaa yake na katika nyumba yake.
auch kein Wunder vollbringt, außer
Mstari wa 5. Hakuweza kufanya matendo ya uwezo kule ila kuweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache
und er
akawaponyesha.
über ihren Unglauben.
Mstari wa 6. Akashangaa kwa sababu ya kutokuamini kwao. Amina.
Solchen Glauben habe ich in Israel.
Kuna habari nyingine aliweza kusema kwamba sikupata imani kama hii ndani ya Israeli. Mathayo sura 8 mstari wa 10. Alikuwa ameshangazwa na imani kama hiyo. Na katika hali moja huyu ndani ya mji wake, ndani ya eneo ya kwake, na maneno haya, matamshi haya ndani ya Biblia, mji wa Baba uko mbinguni na si duniani. Lakini huko Nazareti inaomba kuweza kukosoa matamshi yanayoandikwa katika Biblia sana sana, lakini yeye alikuwa hapa duniani, alikuwa hapa duniani, alikuwa ni mtu kwa ujao wanadamu, lakini kwa upande mwingine alikuwa Mungu kwa sura ya kimutu. Hapa kama vile nasema kwenye mstari wa 4, lakini Yesu akamwambia nabii hapunguki heshima yake ila katika nchi yake na katika jamaa yake. Hakuweza kufanya matendo ya uwezo kule.
Alle Macht gegeben ist im Himmel.
Ndiyo Bwana wetu ambaye mamlaka yote iliweza kupewa duniani na mbinguni, hakuweza kufanya hata maajabu fulani mahali ambapo hakuweza kumwamini.
Einigen mühselig und
Aliweka tu nyosha mikono kwa shida sana kwa watu fulani waliokuwa na mashida, waliokuwa wamechoka, ili aweze kuwapatia uponyaji. Na aliweza kuponyesha watu fulani akiwanyosha mikono,
Er, der Sohn Gottes,
lakini hakuna maajabu yaliweza kufanyika pale. Ndiyo mwana wa Mungu, mfalme wa wafalme,
im Himmel und auf
ambaye uwezo yote iliweza kupewa mbinguni na duniani.
wann sich Gott wird offenbaren können.
Mnajua ni wakati gani Mungu atakapojionyesha kwetu?
Von Herzen
Kama tunaweza kuamini ndani ya moyo wetu wote au kwa moyo wetu wote, ndipo anaweza kujionyesha. Kama tunaweza kutumainia neno lake na kama tunaweza kufanya yale ambayo Paulo anasema ya kwamba tangu sasa hatujue mtu kulingana na mwili.
Paulus sagt,
Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 6,
vielleicht sogar gedeckt oder gehobelt irgendwann.
mstari wa 16. Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 16. Walimtambua wakamwona kwa namna ya mwili, wakasema huyu ni mseremala.
Ndiyo alikuwa akitengeneza kose mambao kwa wakati fulani, lakini sasa hakuwa tena pale hapo kwenye kutengenezea viti vya mbao, lakini pale sasa alikuwa ndani ya kazi, alikuwa ndani ya kazi.
Unterscheiden konnten,
Hiyo nayo ilikuwa ni sehemu ya yale ambayo kufanyika. Sasa ni uhusiano gani katikati ya yale yaliyofanyika hapa na sehemu nyingine?
möge Gott
Watu wakakwazwa, wakapotezwa, kwa sababu hawangeliweza kufanya tofauti katikati ya njia ya Mungu ambayo Mungu anayofanya sasa na yale yalikuwa imefanyika mbele. Lakini acha Mungu atupatie neema sisi ambayo tunayoishi sasa, neema tuweze kuelewa ya kuweza kumwelewa ndani ya kitendo chake na kumfuata.
In den Geist,
Tusiweze kuleta mawazo ya kimwili katika hali ya kiroho, lakini tuweze kutumainia kwa ujao Bwana.
wenn wir als Gemeinde das Wort
Kama sisi kanisa, sisi kama vile kanisa, kama tunaweza kuamini na kuheshimu neno la Mungu, na kama tunaweza kukubali ya kwamba Mungu aliweka ndani ya kanisa mahuduma na kupitia imani, hakuziweka tu, lakini aliziweka kwa sababu ya kazi na kwa sababu ya lengo. Na kama kweli tuna imani hiyo, na hapo nawaambia ya kwamba Mungu atashuhudia neno lake ambalo aliweza kutupatia. Haiwezi kuwa tofauti, lakini imani inapaswa kuwa pale na inapaswa kuwa ya kibiblia, na wakati itakapokuwa ya kibiblia ndipo Mungu atakapojifunua. Na hapo sasa tutashangaa na mambo ambayo yatakayofanyika ndani ya hali iliyo tofauti na hiyo.
über das
Tutashangaa kwa sababu hakutafanyika kitu.
der Heiligen Schrift glaubt,
Ni lazima sana tuweze kuamini kulingana na maandiko.
der plötzlich gesagt bekam, und es steht auch wohl so schön geschrieben,
Nani ambaye aliyekuwa aliambiwa? Nani aliyekuwa ameambiwa kwamba tuone kama ana imani ya kupona?
es muss Glaube da. Der Glaube
Ndani ya Matendo ya Mitume sura 14 mstari wa 9. Inaomba kuwa imani na sio imani yoyote, lakini imani ndani ya kitu hicho na kwa sababu ya kitu hicho ambacho tunachoomba Mungu, na ni hapo ndipo yanaweza kufanyika.
wir sind ja heute unter uns.
Tunapashwa kuisikia kwanza. Mniruhusu niweze kuwauliza.
Einer
Leo tuko hapa katikati yetu. Nani alishaka sikia uponyaji hapo hapo wa mwili wake? Kunaona mkono mmoja, si mwingine. Na ndio naweza kuiona moja.
Ihr werdet lächelnd ausgehen.
Kama niweza kuambia mambo ambayo yanaweza kufanyika, mutarudi nyumbani kwenu mukicheka.
Das gibt es. Kein Gott. Aber es ist
Lakini iko kweli. Lakini unaweza kufanya mazoezi ya Mungu hapo hapo, lakini ni uvuvio wa kiungu na ni wakati na saha ambayo Mungu anayofanya, na hapo hapo unashikwa na unasaidiwa. Mwanamke huo alisikia ndani ya mwili wake ya kwamba alikuwa amepona. Nasi leo tunaweza kusikia ndani ya nafsi yetu ya kwamba Bwana
in der Seele geheilt hat.
ametuponya ndani ya nafsi, ndani ya mwili, ya kwamba aliponya miili yetu ndani ya roho, na kwamba ametuponyesha ndani ya roho, ili kupitia neema ya Mungu tuweze kuwa katika afya njema ndani ya roho, ndani ya nafsi na ndani ya mwili, tukiwa ndani ya afya njema kwa ajili ya utukufu wake.
Geist, Seele.
Amina. Nakubalishwa ya kwamba Mungu atatusaidia ili tuamini kama vile andiko linasema,
Dann wird er sein Wort
na hapo sasa ataweza kushuhudia neno lake.
jedem ins Herz legen.
Acha Mungu aweke ndani ya mioyo yetu na ndani ya kila mmoja wetu yale ambayo anapaswa kumwambia
Bedanken soll,
na kitu ambacho anapaswa kuombea, na ndiyo maana anapaswa kushukuru.
so begeht, wie es aber immer.
Acha basi tuweze kukutana na Bwana leo kama vile alivyofanya siku zote, lakini tukiwa na moyo unaoamini, unaoamini na unaoshukuru. Jina lake lisifiwe. Amina.
Von Herzen danke ich dir,
Baba uliye mbinguni, kwa moyo wote na kushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu na la damani.
der du uns befohlen hast,
Bwana mwaminifu, wewe ambaye uliotuagiza ili tutangaze injili yako,
dich bitten wir,
tunakuomba Ufanye wakati wa utangazaji wa Injili
Das tust,
yale ambayo tunayoambiwa ndani ya mainjili, yale uliyofanya kwa wakati wa zamani. Amina. Bwana,
wo es geschieht, wahre Verkündigung.
na ni mahali ambapo kulipo utangazaji wa kweli wa injili yako iliyo nguvu za Mungu, ni hapo ndipo yale yanapaswa kufanyika. Bwana mwaminifu, fanya hayo yaweze kuonekana hapa karibu. Tunakuja kwako na tunakuja kugusa katika imani, kwa maana tunajua ya kwamba nguvu zinatoka kwako Bwana.
Lass uns auf der
Tunaweza pia kushuhudia ya kwamba nasi tulipona na tunaweza kusaidia kwa wakati huu au hapo hapo. Uliokoa, uliponya, ulibariki. Haleluya.
Und dann schautest du über die Volksmenge.
Na kisha ukaangalia kundi na ukaona wale wote ambao ungepasha kushtukuza ndani, na wewe ukawaita ili wakufuate katika jina lako. Amina. Ninakushukuru.
Und du wirst
Wewe ni yule yule na utafanya hiyo kitu moja kwa mwisho. Kwako Bwana mwaminifu, upewe sifa, heshima, utukufu na maabudu. Tena ingie mara moja, ninakuomba Mwokozi mwaminifu, utimize wakati wa utangazaji wa injili yako hayo mambo mamoja ambayo uliyoyafanya kwa wakati wa mbele na ambayo yaliyoweza kuandikwa kwa ajili yetu, ndiyo yaliyoweza kuandikwa kwa ajili yetu ndani ya mainjili. Bwana, fanya hivyo kwa neema.
Nun bitte ich dich,
Sasa nakuomba ubariki wandugu wote na dada wote,
hier an diesem Ort, in dieser Umgebung, in diesem Lande,
pia wale wote walio katika mahali hapa, walio karibu katika nchi hii, Ulaya Mashariki, Ulaya Magharibi, duniani pote nzima. Bariki kundi lako lilokombolewa kwa damu.
Staube und lass uns Gnade
Utusimamishe kutoka katika mavumbi na ufanye tuweze kupata neema mbele ya uso wako.
in Paris,
Bariki
segne am Wochenende in Mailand,
pia kesho huko Paris, bariki pia weekend huko Milani, bariki hapa ndugu Rus, ndugu Schmidt, wa ndugu ambao wanaochukua kazi yako kwenye moyo wako, kwenye moyo wao hapa, na wanaoomba ili uweze kujibu na ili uweze kubariki. Bwana, tunakuomba pia jioni hii katika jina la Yesu Kristo, amina.